Mtazamaji wangu, ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo. Ujumbe wa leo nakuletea nikikwambia kwamba majaribu unayepitia yote imefika mwisho. Cha Yohana 19 mlango wa 30, na inasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile ziki, alisema imekwisha, akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Bwana kubariki sana. Unasikia maandiko vile inasema maneno ya Yesu. Alikuwa pale msalabani, alipewa ziki wakati ule alikuwa amezurubishwa, na wakati ule alipewa ile ziki ilikuwa chunguzana, akasema yote imekwisha. Kuna ile kazi Mungu alikuwa au Baba yetu aliye mbinguni alikuwa amemtuma na ndiposa aweze kufanya. Ukiangalia tangu wakati wa Adamu na Hawa, Hawa aliweza kutenda dhambi, aliweza kukula yale matunda walikuwa wameagizwa wasikule. Adamu naye akaja akakula, na kutoka pale kukawa na laana kubwa sana. Mungu wakati ule aliwaita akawauliza, Adamu uko wapi? Akamwambia, mimi nimejificha hapa sababu niko uchi. Mungu akamuuliza, kwa nini unasema ya kwamba uko uchi? Kwani ulikula ile matunda? Ndio Mungu akaweza kunena nao, akalaani ulimwengu hadi kalaaniwa, akaambiwa Adamu, sababu ya shinda uliyojiletea wewe mwenyewe, kutoka leo Adamu utakuwa unafanya kazi, baada ya kusweti ndio utakuwa unapata mshahara wako. Adamu na Hawa wakafukuzwa katika ile shamba. Ile mpangilio na mpango wote ule Mungu alikuwa amepangia mwanadamu yote ikaisha na akaondoka. So mwanadamu amepitia maneno mazito katika hali ya magonjwa, katika hali ya machozi, katika hali ya vifo, mpaka wakati ule Yesu aliweza kusaliwa. Na baada ya kusaliwa akakuwa vizuri, akafika mahali akahubiri Israeli yote, akatangaza injili njema, akifundisha watu maneno ya Baba aliye juu mbinguni. Maandiko inasema ya kwamba Yesu ilifikia wakati wake, wakati ule alienda kumalizia kazi zake zote zile alikuwa ametumwa na Baba aliye juu mbinguni, akahukumiwa kifo. Ndio nakwambia siku ya leo, Yesu akiwa pale msalabani, dakika ya mwisho aliangalia kila kitu imeisha, kazi ile alikuwa ametumwa kufanya yote, akaona yote imefika mwisho, akasema naona kiu. Kazi yote ile alikuwa ametumwa kufanya, alipitia katika majaribu nyingi. Ukiangalia Luka chapter 4 verse 1, alichukuliwa na shetani akapelekwa kule jangwani, akapandishwa katika hekalu, akapandishwa katika mlima, akashinda shetani, akaponya watu wote Israeli, akatenda miujiza, wale walikuwa wamekufa akawafufua. Kazi yote ile alikuwa ametumwa yote ikamalizika. Ikawa sasa atapewa ile ziki, kumaanisha uchungu ile alipitia katika ulimwengu na uchungu ule mwanadamu anapitia. Hakuweza kumeza ile ziki, akaimwaga, akainamisha uso wake akasema imekwisha. Angalia ukosefu wa kifedha, angalia magonjwa umepitia, angalia watu wenu, angalia makesi umepitia. Nataka kukuambia siku ya leo yote imekwisha. Bwana mabwana anakujua na kujali. Ukuumbwa ndiposa uteseke. Yesu anakuja siku ya leo. Msalabani pale kuna uokovu, msalabani pale kuna ushindi, na kutangazia kwamba kupitia msalabani yote imekwisha. Kupitia jina la Yesu Kristo yote imekwisha. Kupitia damu iliyomwagika pale msalabani yote imekwisha. Machozi yote imekwisha. Njaa yote imekwisha. Magonjwa ya corona virus yote imekwisha. Ugumu wa maisha yote imekwisha. Neno la Bwana linaniambia kwamba niamini ya kwamba yote imekwisha. Siku ya leo ndugu yangu na dada, nataka uamini ukiwa mahali ulipo ya kwamba kuna nguvu kupitia pale msalabani, kuna uwezo pale msalabani. Tazama msalaba siku ya leo, nawe utapokea uponyaji, kwa maana hakuna jina nyingine limepewa wanadamu ili waweze kuokolewa isipokuwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama vile maandiko yanasema katika kitabu ya Mitume 4 mlango wa 12. Siku ya leo amini jina la Bwana. Nataka uwe na imani ya kutosha. Kupitia imani makubwa itatendeka. Maybe ni mahali unakaa, maybe ni nyumba yako, maybe ni mahali umeoa, maybe ni mahali umeolewa, yote imefika mwisho in Jesus mighty name. Ninakuombea katika jina la Yesu, yote imefika mwisho.
Maneno yote yale unapitia yote imefika mwisho. Msalabani pale kuna nguvu, msalabani kuna wokovu. Wewe hujaokoka, tazama Yesu siku ya leo akuokoe. Unapitia mimbi, ulevi, unapitia maneno ya kuvuta sigara, unapitia maneno ya ukahaba, unapitia maneno mbalimbali, lakini Yesu anakuambia siku ya leo imefika mwisho. Inaweza kuwa unaenda unafanya interview, hakuna kazi unapata, wengine wanachukuliwa, imekuwa na shinda sana maisha yako, lakini haya maisha kutoka leo imefika mwisho. Kudharauliwa imefika mwisho. Inaweza kuwa unaenda unaweka biashara pale, siku mbili tatu inaisha, na kuambia hiyo biashara itasimama leo katika jina la Yesu, sababu alishinda pale msalabani. Angalia akiwa pale msalabani, akiwa na uchungu, akiwa amewekwa taji ya miiba, akiwa tayari amechapwa, amepigwa, damu inatoka mwili yote. Alisulubishwa na watu wawili pale. Mmoja alimwangalia akamwambia, wewe unajiitanga Yesu, hebu jiokoe leo na utuokoe. Huyu mwingine alikuwa upande huu mwingine akamuuliza, kwa nini unaongea haya maneno na sisi tunalipa kulingana na yale tumetenda, na huyu hakuna chochote ametenda. Huyu alikuwa upande huu akamwambia, Bwana, ukifika paradiso unikumbuke. Akamwangalia akamwambia, usiku wa leo tutakuwa na wewe paradiso. Akamwokoa akiwa na uchungu. Ndugu yangu na dada, hata kama uko na uchungu na watu, hata kama uko na uchungu na mtu fulani, nena neno la kusamehe, nena neno la kuokoa. Hata kama uko na uchungu, kuna mambo umefanyiwa na watu, wacha kunena kupitia huo uchungu. Angalia hii hasira inakusumbua, ondoa hasira, ondoa mabaya ndani ya moyo wako, na ndiposa naye uweze kubarikiwa. Ndugu yangu na dada, utabarikiwa siku ya leo. Nakuambia uchungu wote umekwisha. Siku ya leo inaweza kuwa hata maombi imekuwa chini. Pokea maombi in Jesus name. Inaweza kuwa hata Biblia hausomi siku ya leo. Nakupatia nguvu in the name of Jesus Nazareth. Uweze kusoma neno la Mungu, upate nguvu na tutashinda in Jesus name. Kuna mpangilio ule Mungu amekupangilia. Leo ndio inafika mwisho ya kwamba unabarikiwa. God bless you. Tuombeni. Everlasting Father, in the name of Jesus Nazareth, ninaomba katika jina la Yesu maajabu itendeke, sababu neno lasema ya kwamba yote imekwisha. Mtazamaji wangu, kuna maneno anapitia hapa na pale, shinda mbalimbali, uchungu aina fulani, kukosa kazi, kukosa pesa, kuinukiwa, kazi ni kule, wengine wanakuja wanaajiriwa, promotion inachukuliwa na wale wameajiriwa. Ninanena siku ya leo kupitia neno la Mungu ya kwamba nikikwambia yote imekwisha, uchungu umekwisha, wa machozi imekwisha, kila jambo linakutesa imefika mwisho. Bwana mabwana, unisikie siku ya leo, sababu pale msalabani ulisema yote imekwisha. Nami nimetangaza kwa ulimwengu yote nikisema ya kwamba mashinda yote na yote yale watu wanapitia majaribu na mabaya yote, yote imekwisha in Jesus mighty name. Bwana neema kubariki sana na kukumbuke katika njia zote. God bless you.